Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante.
E bwana, katika miaka hii 10 ni mengi mmenifanyia ambayo hayaelezeki, na kwingi nimezunguka, lakini Mbeya walishia kunisikia tu. Ndio msemo wa Rayvanny ambao una kiki sasa hivi na umeweza ku make headline na kutanda katika fan page nyingi tofauti tofauti za mitandao na social network zote. Nikukumbushe bwana, kama bado hujasubscribe, lakini kama ushasubscribe nipende kukushukuru, lakini kama bado hujasubscribe tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification. Utakuwa umetisha zaidi ile kinoma noma, ili uwe wa kwanza kupata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Naam, e bwana, katika miaka 10 hii ni mengi mema mlionifanyia ambayo kwa kweli hayaelezeki. Kwingi nilizunguka, lakini Mbeya walishia kunisikia tu. Mara nyingi walihuzunika kuona kwa nini siendi walau hata kuwasabai. Kwangu nikaona ni kweli ninachokifanya sio poa. Na Disemba hii, Disemba 25 ni zamu ya Mbeya na ni tour ambayo itaenda kwa jina la hashtag moja tu, Homecoming. Homecoming ya Vanny Boy pale katika uwanja wa Sokoine Stadium, na kuonesha ni kiasi gani na wathamini na kuwashukuru. Nimemwomba Rayvanny aweze kufika pale Desemba 25 na kiingilio kitakuwa bure. Ndio msemo pia ambao umeweza kukiki na ku make headline. Huo ni msemo wa nani? Ni msemo wa Chibu Chibu Denga Simba baba lao, hashtag baba Nasib Jeyala. Diamondplatnumz ameweza kumwomba Rayvanny aweze kufanya hiyo show bure na asimtoze mtu kiingilio chochote, na show hii itakuwa bure. Lakini Rayvanny pia na yeye ameweza kuzungumza kwamba ni kitu ambacho alistahili akifanye kabla hata ya kuambiwa na bosi wake. Hii ni kiasi gani anaonesha upendo, lakini pia ni kiasi gani anaenda kulipa lile deni la wanambeya ambalo walikuwa wanamdai bwana. Tunajua kwamba unafanya kitu poa na unafanya kwa wengine, afu at the same time home unakuwa utokee. Hiyo kweli inakuwa ni mizinguo. E bwana, kama pia tunavyoweza kufahamu show ya Diamondplatnumz pia na yeye ya kwenda kushukuru umma wa Kigoma ni huu unakaribia, na tumesha kuona ambavyo ameweza kuzindua treni ambayo itambeba yeye na crew yake nzima ya WCB watakaomsindikiza kwenda Kigoma na kukiamsha pale kinoma noma. Lakini Diamondplatnumz bado yeye hajazungumza. Je, na yeye kiingilio kitakuwa ni bure kama shukrani kwa wana Kigoma ama itakuwa ni nini? Na nimeamua nikusogezee info hii ya msanii Rayvanny bwana kutoa shukrani yake. Na wewe unakionaje hiki kwamba kutoa shukrani kwa bure kiingilio ama kurudisha mziki wake katika jamii, akatoe misaada pia akafanya na nini before ajapanda katika jukwaa kama alivyoweza kufanya msanii fulani fulani na fulani. E bwana, luka katika upande wa comment section uweze kuniachia maoni yako. Unalionaje ile la show bure kama shukrani? Je, ni sahihi ama ni makosa? Kwa sababu gani? Toka mafanikio ya Rayvanny tuanze kuyaona sio leo, na ni kwa nini alikuwa hajatoa shukrani zake mapema Mbeya kwao? Unakionaje hiki? Naomba uniachie comment section. Uluka katika upande wa comment section uweze kuacha maoni yako, lakini pia usisahau kulike na kushare video hii, utakuwa umetisha zaidi ile kinoma noma. Lakini pia usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha uni turn on notification kwa kubonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Nami sina la ziada zaidi tu ya kukushukuru na ninakwambia tu, kuzaliwa maskini bwana sio kosa, ila kufa maskini ndiyo kosa. Bwana, sina la ziada zaidi ya kukwambia asante and I'm out. Ciao.